Hatujaliona hili tukio kwa muda mrefu, ukiachana na lile la mwaka 2011 ambalo mwalimu Kostadin Papic 2011-12 wakati Yanga anapoteza bao 5-0 dhidi ya Simba, mwalimu Kostadin Papic alikuwa jukwaani akiwa ameshamaliza mkataba wake wakati ligi inaendelea. Kwa hiyo hili litakuwa ni tukio jingine, wacha tusubiri na tuone. Lakini mwalimu Nasreddine Mohamed Nabi tolewa, bila shaka Yanga wanahitaji kujitathmini ikiwa mwalimu anatolewa kwa kadi nyekundu kwa utovu wa nidhamu. Huyu ndiye aliyepaswa kuwatuliza wengine. Walikuwa na tabia ya kukoromeana hivi na mwamuzi Elisasi, ikawa rahisi sana kumwambia mpeleke juu. Mwamuzi hakujiuliza hata kidogo.
Bado washapiga nini ile kura, kuna wataanzia wapi? Timu itakayovuka hapa itamsubiri mshindi kati ya Simba na Pamba. Mechi ya Simba na Pamba imeahirishwa, Simba wakijiandaa dhidi ya Orlando Pirates. Watacheza hapa tarehe 17 katika dimba hili la Taifa saa 1 jioni. Kama saa hizi hivi tutakuwa tumeshaondoka, tutakuwa ni siku ya Jumapili pia. Au ndio tutakuwa tunaondoka ondoka pengine saa hizi. Tutakuwa tunajua mnyama kafanya nini au kafanywa nini. Na TBC Taifa itakuwa hewani kama kawaida. Kwa hiyo wale wadau ambao wako tayari kwa ajili ya kutuma kusapoti hiyo mechi, basi wasiliane na TBC Taifa, wasiliane na TBC pale Mikocheni, maeneo ya kama wanakwenda Mwenge pale opposite na Baraza la Mitihani la Taifa, zipo ofisi za TBC Masoko, ama wawasiliane na BH barabara ya Nyerere pale opposite na daraja lile la Mfugale. Haya, anakwenda kupigwa mikwaju ya penalty, itapigwa upande wa kaskazini mwa uwanja.